Ni mwendelezo wa ripoti ya mtoto aliyefariki mwezi uliopita na kuzikwa katika kata ya Rwamgasa mkoani Geita na kaburi lake kuonekana limefukuliwa. Hatimaye leo mamlaka imetoa kibali cha kufukuliwa kwa kaburi hilo, ambapo ndugu na jamaa pamoja na viongozi wameshirikiana na kwenda kufukua kaburi hilo na kukuta mwili wa mtoto huyo ukiwa ndani ya jeneza kama ambavyo waliustiri hapo awali. Lucas Maganga ni mmoja kati ya wale walioandaa mwili huo wa marehemu kabla ya kustiri, sambamba na kuwepo kwenye zoezi la ufukuaji katika kaburi hilo kwa kujiridhisha kama mwili upo kaburini, kufuatia tukio hilo la kufukuliwa kaburi na watu ambao mpaka sasa hawajajulikana.
Na baada ya kuwa tumefungua lile jeneza, tulikuta mwili wa marehemu umo, lakini umegeuzwa na sanda hatukuiona kwa uzuri, lakini hayo ndio tuliyobaini. Tumeona mwili umo, kichwa kimo na viungo vingine vipo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna ambavyo serikali imetuunga mkono kufanikisha kubaini ukweli wa hili jambo. Lakini ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitishia amani sana, maana matukio ya namna hii yamekuwa yakijitokeza, na ndiyo maana wakati mwingine mtu anaweza kakamatwa na viungo na kadhalika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchezo huu serikali tu tuombe kwamba ilikemee jambo hili lisiwe linajirudia. Kwa nini watu wazike alafu wanakuta kaburi limefukuliwa na watu wanafanya mambo yao pale? Kwa hiyo kitendo hiki sio kitendo kizuri kwa Watanzania.
Waandishi wa habari walifika wakaliibua hili jambo kwa sababu lilikuwa limechukua takriban mwezi mzima halina ufuatiliaji. Walipofika waandishi wa habari, tulifika eneo la tukio, tukaomba tujiridhishe, serikali itupe kibali ili twende tukafukue pale, sababu kuna udongo ulioko umebaki chini. Kweli serikali tunashukuru sana, ilifanya jitihada, ilituma wajumbe wapelelezi, kamati zote, ikachukua viongozi wa shina, balozi, mtendaji, mwenyekiti, wakafika eneo la tukio. Kweli tumefukua, tumeangalia, tumekuta jeneza limo, mwili umo, lakini ulikuwa kwenye hali nyingine ya kugeuzwa. Lakini tuliangalia tukakuta mwili umo na viungo vyote vimo. Kupitia hilo tumeridhika sisi kama jamii kwa kitendo hicho kilichokuwa kimeonekana cha imani za kishirikina kilichoonekana maeneo yale. Kwa maana matukio haya yapo, yanaendelea, viungo vipo, vinatokea, watu wanavyo.
Tumeona changamoto ambazo zimejitokeza pale, kwa sababu mimi ndio nilihusika katika habari ya kuosha mwili na kuingiza kwenye ile jeneza. Nimekuta baadhi ya vitu, kwa mfano kama sanda sikuiona, lakini kwa sababu tumejaribu kuangalia baadhi ya vitu vingine, kwa jeneza lilikuwa upande kidogo halikukaa vizuri, na pia changamoto ambayo tumeiona ni ile kuona kwamba mwili umegeuzwa, matako yako juu. Kwa hiyo tumeona ni changamoto ambayo imejitokeza kwenye sehemu hiyo. Kwa hiyo mimi ninaamini hivi kuna mchezo ambao ulifanyika pale, labda kuna baadhi ya vitu ambavyo walivitoa watu wakaenda kuvifanyia mambo yao wanayojua. Najua hiyo ni imani ya kishirikina ambayo ilihusika pale.